Hali ambayo imefikia mpaka sasa ya ukataji wa tuta katika maeneo yote, kwa mkandarasi yule wa pili ambao tutaona kule bado anatakiwa kukata sasa, kwa sababu yuko 54%, na changamoto ambazo zimemfanya kuchelewa, mojawapo ilikuwa ni mvua nyingi wakati ule tulivyosaini mkataba, hawakuweza kuanza wakati kazi zile kwa wakati. Lakini baada ya hapo tulipotaka kuanza kazi sasa, tulikuta katika haya maeneo kwamba ukikata mlima chini unakutana na maji, lakini tulikutana na udongo pia ambao usiofaa, ilibidi kuuondoa, alafu kuanza kupanga mawe kwa urefu wa cubic mita 1.5 ili kuweza sasa kuacha seepage maji yapite, lakini tuanze zile tabaka za kihandisi kwa ajili ya kupitisha barabara yetu.
Lakini dadangu meneja TANROADS, una muda gani huko huko?
Toka 2014.
Toka 2000 na yani wewe inabidi wasikuondoe mpaka hizi kazi zikamilike.
14. Sawa.
Au ikiwezekana basi wakupandishe juu zaidi.
Amen.
Kwa sababu gani nazungumza hivi? Maanake matatizo yako unayajua vizuri sana. Yaani ukiangalia toka ulipofika, nikiangalia ile barabara ilikuwa tata, ilikuwa inahitaji meneja wa TANROADS ambao wana uhakika wa kufanya kazi yao. Niseme wewe unatosha na change inabaki.
Ni kweli anastahili.
Yaani unahitaji upate special bonus kabisa.
Kabisa kabisa
Kwa sababu mimi nazungumza hivi naona mimi nilikuwa naangalia tokea kule. Ukiangalia hii kazi inayotengenezwa humu unaona kwamba meneja TANROADS wa huku yuko serious mno, sio mchezo. Uko serious mno. Unaisaidia serikali, unakisaidia chama ambacho chenye ilani yake. Uko serious sana dadangu. Kwa kweli Mungu akulinde sana. Yaani wewe unastahili upate promotion wewe.
kabisa
Yaani unastahili upate promotion. Kwa kweli hii kazi nzuri. Mtu mwingine kusimamia hapa, hiyo terrain ya hapa isingewezekana.
kabisa
Ile terrain ukiangalia zege ile inatengenezwa isinge nini? Isingewezekana. Ingekuwa meneja wa mbabaishaji isingewezekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hata kutoa ile bilioni 6 ya kipande hichi licha ya kujenga barabara ile ya zege, alikuwa anamaanisha kwamba sehemu hii ilikuwa inakwamisha. Na hili nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge sana. Umekuwa ukipiga kelele na katika ziara ya Mheshimiwa Rais ulisema hili, na hili washukuru sana TANROADS. Kwa kweli nashukuru. Mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, ambao huku ndo kuna mali tutakayo tuitoe katika mradi wa Mchuchuma na eneo lile lingine mradi wa Liganga. Hatuwezi kufanikiwa bila TANROADS kutengeneza barabara. Hatuwezi kufanikiwa. Lakini ni wasifu TANROADS mkoa wa Njombe, naomba niwaambie, niliokuta huku mmefanya kazi kubwa, ni outstanding performance. Inanihakikishia kwamba huu mradi ambao Mheshimiwa Rais ameshatoa fidia shilingi bilioni 15.4, sasa mradi huu utatekelezeka. Na sasa hivi mnafahamu maelekezo Mheshimiwa Rais amenielekeza, na hivi sasa kuna kikosi kazi tunaukwamua huu mradi, huenda ndani ya mwaka huu kazi inaanza. Na hivi ninavyozungumza watu wako uwandani, wako site kule kwa ajili ya kupitia mambo mbalimbali katika mradi huu. Kwa hiyo watu wa TANROADS naomba niwapongeze. Ukiangalia ile height hapa na ukiangalia na afu ukiangalia huko bondeni, manake hali mwanzo ilikuwa ni mbaya zaidi. Nadhani kabla haijatengenezwa hili eneo, naamini kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, upitikaji wa magari ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hata magari ya makaa ya mawe yalikuwa hayawezi kupita vizuri. Kwa hiyo mimi naomba nipongeze sana nikiwa waziri wa viwanda na biashara, kwa sababu najua barabara hii ndio inaenda kutekeleza mradi mkubwa, niwapongeze wote. Kwa hiyo mimi nakupongeza dadangu, nakupongeza sana. Tena wewe kwa kweli watu wanani waangalie wakupe promotion, special promotion.
kabisa.
Hakuna barabara yote Tanzania imetengenezwa kwa zege isipokuwa hapa. Na barabara hiyo wewe ndio umesimamia. Piga makofi tafadhali.
Na daraja la Ruhu
Na daraja la huu tena hilo limepigwa kelele kweli kweli, daraja hilo linaunganisha huku na wapi na Nyasa.
lile la
Limepigwa kelele tokea enzi za kina marehemu Komba. Akaja dadangu mama Manyanya na ndugu yangu wanapiga, leo hii limetengenezwa. Kwa hiyo niwapongeze. Kwa kweli mimi kwa sababu nasimamia sekta ya viwanda na huku kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa wa viwanda, barabara hii ni barabara ya kimkakati ya utekelezaji wa mradi wa Liganga. Kwa hiyo nimefurahi sana, naona kazi iendelee. Na ile tunachofanya nimefurahisha sana upande wa serikali. Ukiangalia kwamba unaona kwamba watu wako serious. Ile ni contract management. Yaani mmeangalia swala zima la nani advance payment, maana yake inakatwa kila certificate zinapotoka. Mmemalizana naye, lakini unaangalia liquidated damage. Mtu akichelewa jinsi gani anaweza kukatwa. Serikali isipate nini? Hasara. Kwa sababu mkandarasi kazi ikiumba, mkandarasi ndio anakuja kuidai nini? Serikali. Sasa wakati mwingine sisi serikali kama mkandarasi akishindwa kutimiza wajibu wake, tunashindwa kuchukua nafasi kumdai yeye alipe. Na swala hilo linaendana na swala la kimkataba, akatwe. Kwa hiyo hongera sana. Hongereni jamani, kazi nzuri hii.
anapata ajali, lori la Dangote lilianguka na mifuko ya saruji Na kuna watu ambao tunawafahamu ambao walipoteza uhai wao maeneo haya. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa kuomba ilikuwa ni thamini uhai wa wananchi wanaotumia barabara hii, lakini vile vile na mali zao, vyombo vile vya usafiri. Maana magari yalikuwa yakiporomoka kule, huwezi kwenda kuyatoa. Lakini vile vile kwa tunaangalia uwekezaji. Mwenyezi Mungu ametupa makaa ya mawe, ameyaweka hapa Mchuchuma umbali tu wa kilomita 70 na kilipo chuma cha Liganga. Yaani ni umbali wa kilomita 70 tu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama zawadi kwetu wananchi wa Ludewa. Kwa hiyo sasa ili madini haya yaweze kunufaisha nchi yetu, pato la taifa, lakini ajira na pato la wilaya na uchumi, kuchangamsha uchumi. Huu mlima ulikuwa kikwazo kwa ajili ya kusafirisha makaa ya mawe, lakini baada ya kupunguza makali ya mlima, sasa yale malori mazito ya tani 30 yanaweza yakapita kirahisi zaidi.